Kwake kuwepo kupo katika umiliki wake na wala si jingine. Ndugu zangu, ni kwa nini basi ikiwa Waislamu haya ndiyo walionayo na ndivyo wanavyotazamwa na itikadi walionayo iliyo sahihi dhidi ya watu wasio na itikadi sahihi, lakini wako mbele kwa kila kitu katika maisha haya ya dunia? Unaweza ukapata majibu mengi sana. Kwa nini wasio Waislamu wameendelea na wanajiita kuwa wameendelea dhidi ya walio nyuma ambao ni Waislamu? Majibu mengi haya yapo katika Qur'ani, yapo katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yapo katika maisha ya Waislamu wenyewe. Walivyoacha kufuata tamaduni na desturi zao, wameweza ingia katika mazingira hayo. Nambari moja, ndugu zangu, suala la mtu kuipata dunia, mtu kuiweza dunia, mtu kukunjukiwa na dunia ni suala ambalo Allah tabaraka wa taala analiweka, analiruhusu, analijalia kuwa lenye kuwepo kwa Muislamu, kadhalika kwa asiyekuwa Muislamu. Maadamu mtu ametaka katika hii dunia aishi maisha yaliyo mazuri, maisha yenye kujilimbikizia mali na utukufu wa kidunia, Allah tabaraka wa taala ameacha haya huru kwa Muislamu, kadhalika asiyekuwa Muislamu. Allah mtukufu anatuambia katika Suratul Isra aya ya 18, anasema Allah, man kana yuridu alajilata, yeyote ambaye anataka wahishiwa manufaa ya kidunia, maisha ya kidunia, matukufu ya kidunia, Allah tabaraka wa taala anasema ajalna lahu fiha ma nashau, tunamuwaishia, tunampa kiasi vile ambavyo sisi tunataka. Lakini mwisho wa siku anasema liman yuridu, na hii yote ni kwa yule ambaye anataka kupewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini si hivyo ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwanadamu kuipata hii dunia ni hiba inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Katika silsila sahihi ya Sheikh Nasiruddin al-Albani, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna Allaha yuti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, hakika ya Allah mtukufu anampa dunia yule ambaye anaitaka na yule asiyeitaka. Anampa dunia Allah tabaraka wa taala yule anayependa kupewa na yule asiyependa kupewa. Yawezekana ikawa mtu amepewa alichopewa ikawa ni hiba itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani. Sababu nyingine miongoni mwa sababu za kuonekana wasio Waislamu wameenda mbele na hata kujiita kuwa wao ni watu waliotangulia katika maendeleo ni ile hali ya kujenga hadharatu algharbi, utamaduni wao wa kimagharibi kutoka katika mafunzo ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mambo ambayo Waislamu wameyaacha. Wao wamerudi kwenye Qur'ani wakiamini kuwa ni kitabu sahihi chenye mafundisho yaliyokamilika, lakini pia mafunzo ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyeanza tangaza Uislamu akiwa ni mtu anaonekana ana mazingira dhalili na kundi la watu lililomkubali dhalili, hata wakaweza simamisha dola ya Kiislamu, ikaenea dola ya Kiislamu hii ikafika Ulaya. Wasio Waislamu haya waliyajua, waliyatambua, wakarudi kwenye hazina ya Waislamu kutazama ni yapi ambayo wao wakiyashika inawezekana ikawa sababu ya kuwa ni wenye kuipata dunia na viongozi katika hii dunia. Wakawa wako mbele dhidi ya wanadamu wengine, wakakamata mafunzo ya Qur'an, wakaishi pamoja nayo, hali ya kuwa kumwamini Allah wakikupinga. Lakini si hivyo, wakajenga umoja, wakajenga msingi kati yao, msingi wa kuaminiana baina yao. Kile wanachokaa wakakisema, wanakubaliana, wanakiondokea, wanaenda kukitenda pasina mmoja kusaliti.
Ndiyo maana leo unaona akitokea mmoja akaenda shambulia mtu ambaye ni mnyonge dhaifu, wote wanamuunga mkono pasina kumpinga, kwa sababu umoja wao umejengeka kwenye ukweli baina yao. Hili ni miongoni mwa sababu zilizopelekea wao wawe mbele dhidi ya Waislamu, na katika hili wakatenda katika yale yanayowahusu wao bijiddin, kwa jitihada kubwa, pasina kuchoka, usiku na mchana, pasina uvivu wala kukata tamaa. Ikawa ni sababu ya kuvuna mavuno ya hiyo jitihada yao. Leo watu wana nchi za Kiislamu lakini hawana uwezo wa kujihifadhia wao pesa, ni lazima wapeleke pesa kwenye mabenki ya wasiokuwa Waislamu. Leo watu wana nchi za Kiislamu, Allah tabaraka wa taala amewajalia rasilimali za mafuta ziwe ni utajirisho wa nchi zao, utajirisho wa raia zao, utajirisho wa maisha yao. Hawana uwezo wa elimu wa kuyachimba mafuta haya, ni lazima wakasome kwa watu ambao ardhi zao hazina mafuta, ardhi zao hazikubali mafuta, lakini wamekuwa na elimu ya kuchimba mafuta. Ndio wanasubiriwa watoe elimu kwa watu ambao Allah tabaraka wa taala amewapa haya. Hii ni kwa sababu wamefanya jitihada kubwa kuyaendea yale ambayo wameyasoma ndani ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, yale walioyasoma katika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Imekuwa wao ni watu wanaotegemewa, wala si watu wanaotegemea. Hawana rasilimali ya aina yeyote. Kilichobakia wao ni kutengeneza mazingira ya umoja wao wa kidhulma, kupora rasilimali za wenye nazo, halafu wako mbele kimaendeleo. Ndugu zangu katika imani, haya yanadhihiri katika ulimwengu wa Kiislamu wakati ambao watu waliishika Qur'ani, waliishi Qur'ani, waliifuata Qur'ani. Katika ulimwengu tunaoishi nao huu, mwaka 359 dunia inashuhudilia kuanzishwa kwa chuo kikuu kikongwe cha kwanza, chuo cha Azhar katika nchi ya Misri, kinachotoa fani mbalimbali za kielimu ambazo mwanadamu anazihitajia katika maisha yake katika hii dunia. Mwaka 359 Hijiria, tena sio miladia, sawa na miladia mwaka 970. Chuo hiki kinawekwa msingi wa ujenzi wake kikianzia msikitini, sio majengo ya chuo kama chuo, ni majengo ya chuo msikiti. Watu wanarudi kwenye asili ya maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume anazalisha watu waliobobea kwenye tiba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anazalisha watu wataalamu wa kilimo kutoka ndani ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Kabla ya chuo hiki dunia imetanguliwa na kuanzishwa chuo kadhalika kilichojengwa mwaka 245 katika nchi ya Tunisia, chuo kinachofundisha elimu za dini zilizoshika yale ambayo mwanadamu anayahitajia katika maisha yake ya dunia hii. Dunia wala haikatai, haikanushi, bali inafanya udanganyifu kidogo. Miongoni mwa watu walioanzisha hesabu za aljabra ni Imamu Jabir. Inaona kinyaa dunia kumuita Imamu Jabir, wanaita aljabra, Muislamu. Na kwa nini anajua hesabu? Ni kwa sababu Qur'ani imefundisha hesabu, imeelekeza hesabu. Qur'ani inafundisha mirathi, hawezi mtu rithisha kama hajui hesabu.
Shekhe anayerithisha watu, anayejua mirathi, anajua hesabu. Qur'ani inafundisha utoaji wa zaka, mnyambulisho wa zaka za mali kunahitajia hesabu. Hawa ni mabingwa dunia. Mwaka 169 Hijiria, karne ya pili toka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama aondoke, inamshuhudilia mwanawazuoni nguli wa jiografia Imamu Jaafar, bingwa wa elimu ya mambo ya viungo, bingwa wa elimu ya falak. Hawa ni Waislamu ndugu zangu, waliyasoma haya kwenye Qur'ani, kwenye suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasio Waislamu wameisoma Qur'ani, wameamua kuiishi Qur'ani. Qur'ani inawanufaisha pasina kuamini itikadi ya Qur'ani. Wanaoamini itikadi ya Qur'ani, Qur'ani iko mbali na wao na wao wako mbali na Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, sababu nyingine iliyopelekea kuwafanya wa magharibi kuwa mbele, wasio Waislamu kuwa mbele dhidi ya Waislamu ni hii hali ya kuishi wakiitumia Qur'an, usia aliyotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambao sisi leo tumeutelekeza. Siku za mwisho za maisha yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaondoka, anawaambia Waislamu, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, ninaondoka, pamoja na kuondoka kwangu nimeacha kwenu vitu viwili, kamwe hamtopotea, kamwe hamtokangeuka, kamwe hamtofeli kwenye maisha haya ya dunia mkishika viwili hivi. Viwili vyenyewe ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mwenendo wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Iko wapi Qur'ani ndugu zangu, ambayo ndiyo taa ya mwangaza, taa ya mafanikio, taa ya uongofu kwa Waislamu inayoishi katika maisha ya Waislamu? Leo Waislamu kila mmoja anafikiria nje ya Qur'ani. Mtoto anayepelekwa madrasa kusoma Qur'ani, namna anavyotazamwa, namna anavyowezeshwa, si mtoto anayepelekwa kwenda kusoma yes no just because. Mwalimu anayefundisha Qur'ani, physical appearance yake, muonekano wake uko tofauti na mwalimu anayefundisha yes no just because. Mwalimu anayefundisha yes no, yawezekana topiki moja akalipwa pengine 10,000, 50,000 mpaka 100,000. Mwalimu wa Qur'ani maskini ya Mungu anafundisha mwezi mzima, ada ya shilingi 5,000 inatolewa kwa manati, inatolewa kwa kuvutana. Haya ndiyo maisha ambayo Waislamu wameyafika. Qur'ani wameiweka chini, haina thamani na wao. Lakini Qur'ani ndugu zangu inafundisha kilimo, Qur'ani inafundisha maumbile. Kwenye Qur'ani ndiyo Allah anasema vipi anahuisha ardhi iliyokufa, vipi anaotesha mimea kwenye Qur'ani. Qur'ani inafundisha matibabu, Qur'ani inafundisha uchumi. Qur'ani ndiyo iliyokuja na sera za kupiga vita riba, kwamba riba ni vita baina ya mja na Mola wake. Riba haiwezi mnyenyua mwanadamu yeyote ambaye ameshikamana nayo, na watu wa dunia wanakubali haya. Wangapi katika matajiri wakubwa wamefilisika kwa sababu ya riba? Qur'ani karne ya 7 ilikwisha yasema haya. Leo Waislamu wanakimbilia kwenye milango ya mabenki yanayotoa riba. Leo Waislamu wanaona njia za kuondokana na umasikini na ulofa na ukwasi walionao ni kupitia kwenye riba, njia za ujanja ujanja, ubabaishaji. Ikiwa Qur'ani imeachwa, sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndio watu wamekaa nayo mbali mno. Ya Rabbi, tunakuomba utuongoze kuturejesha kwenye kukifuata kitabu chako kitukufu, kadhalika mwenendo sahihi wa mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Kadhalika tumtii yeye ukweli wa kumtii, tukijua na kutambua maendeleo yetu katika maisha haya ya dunia, kuwa kwetu mbele sisi dhidi ya wanadamu wengine wasiokuwa Waislamu katika maisha haya ya dunia ni ule ukweli wetu sisi na Qur'ani, ni ule ukweli wetu sisi na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Katika dunia hii ya Waislamu kuwa nyuma kimaendeleo, tunashuhudilia watu wanaoishi katika hii dunia wakisema ni Waislamu, lakini ni mafedhuli wakubwa kwa wazazi wao. Na Allah mtukufu ndani ya kitabu chake kitukufu anatuambia, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na kwa hakika tumemuhusia mwana wa Adamu kuwatendea wema wazazi wake wawili, kuishi maisha mazuri, maisha ya adabu na heshima katika hii dunia na wazazi wake wawili, kwa sababu kuwatendea wema wazazi ni miongoni mwa sababu za mwanadamu kufanikiwa katika maisha haya ya dunia. Hawezi akafanikiwa mtu anayeishi kwenye hii dunia, analala, anaamka, anatembea, hali ya kuwa wazazi wake wana kinyongo naye. Mafanikio kwa mtu huyu ni magumu. Tunaishi leo katika jamii yetu ya Kiislamu na ongezeko kubwa la watu ambao hawana adabu na wazazi wao, hawawathamini wazazi wao kama ni wazazi wenye haki ya kuheshimiwa, kutiiwa na kufanyiwa wema. Na huu wema si wema wazazi wakiwa hai tu, bali ni wema hata wazazi baada ya kufa kwao. Thamani ya wazazi kwa wengi miongoni mwetu imekuwa ni ndogo sana. Muislamu wa leo ni yule ambaye yuko tayari kushiba, yuko tayari kuvaa vizuri, yuko tayari kupata matibabu mazuri, yuko tayari kutembelea usafiri mzuri, lakini tazama hali za wazazi wake, tazama matibabu ya mzazi wake, tazama mavazi ya mzazi wake, tazama kula ya mzazi wake, tazama wapi mzazi wake analala. Dunia hii ndugu zangu, iliyopelekea Waislamu wawe nyuma kimaendeleo dhidi ya wasio Waislamu ni dunia inayoshuhudilia mifarakano, magomvi, chuki, husda, vifundo baina ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisimamisha dola ya Kiislamu iliyoshika nguvu, ikatoka Madina ikaenda mpaka Ulaya. Daulatul Amawiya imetawala Spain miaka 800. Sababu kubwa ni ule ukhuwatu ad-dinia, ukhuwatu imania, udugu wa kiimani wa kweli, mapenzi yaliyojengeka na msingi wa kuitii Qur'ani, kadhalika sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah mtukufu anatuambia, walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanamume kadhalika waumini wanawake, baadhi yao ni vipenzi, ni marafiki wa wengine. Hii ni tofauti ndugu zangu na yale ambayo tunayashuhudia leo katika maisha yetu. Magomvi yametamalaki, watu waliishi katika chuki na uadui katika hii dunia, hakukuwepo kama Aus na Khazraj. Watu walikutana katika tamaduni zilizo tofauti, hakukuwepo kati ya watu wa Ansari wa Madina na Muhajirina kutoka Makka. Lakini kupitia Uislamu wakatengeneza udugu madhubuti, udugu imara, udugu uliojaa mapenzi ya kweli. Ikawa shida ya Muislamu mmoja ni shida ya Waislamu wengine wote. Tatizo la Muislamu mmoja ni tatizo la Waislamu wengine wote. Leo haya ndugu zangu hayapo katika maisha ya Kiislamu, hayapo katika maisha ya Waislamu. Wafalestina ndugu zetu wanapigwa na mazayuni wa Kiyahudi, wanauliwa na mazayuni wa Kiyahudi, hali ya kuwa mazayuni wa Kiyahudi wakipata sapoti ya watu wa mbali wenye itikadi moja na wao.
Waislamu walio pembezoni mwa Palestina hata kufungua midomo yao kusema hawawezi. Haya maendeleo, kuitawala dunia, kuiongoza dunia, ambako Qur'ani imetuambia, ambako sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama zimetuambia, kutapatikana vipi kwenye mazingira ya uadui namna hii, kwenye mazingira ya ukosefu wa mapenzi namna hii? Unaweza ukaona ni jambo la mbali kati ya nchi na nchi kukosa mapenzi ya kidugu ya kiimani, lakini leo watu wanaishi kwenye nyumba moja, mtu na kaka yake, wanaishi kwenye nyumba moja, mtu na dada yake, mtu na mjomba wake, hawasemi, hawaongei. Leo watu ni ndugu wa baba na mama mmoja, mmoja amepewa, mwingine ana chuki dhidi ya mwenzake aliyepewa, chuki hati ya kumsababishia maafa. Haya ni maisha ya kawaida katika maisha ya Waislamu leo. Hivi ni vitu adimu mno kwenye maisha ya wasiokuwa Waislamu. Magomvi yamekithiri sana kwetu. Unamkuta Muislamu anaishi nyumba moja, kitanda kimoja na mke wake, anasema ni mpenzi wake, anaweza mnunia miezi miwili asemi naye. Ana hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layali yaltaqiyani fayu'ridhu hadha wa yu'ridhu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Haiwi halali kwa Muislamu akamnunia Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu, ana mwezi analala kitanda kimoja, mzungu anne na mke wake, na yeye ni mume, halafu anataka hii familia ipate maendeleo, hii familia watoke kwenye kupanga wakajenge nyumba yao, hii familia wamiliki usafiri wao, wasipande madaladala, hii familia wasiishi wakasubiria ihsani za watu wa ihsani kuletewa misaada wapate endeleza maisha, bali wao wajitoe kimaisha. Maendeleo yatapatikana vipi hali ya kuwa fikra zenu si moja, mapenzi yenu, nyoyo zenu haziko moja, hamna huruma kati yenu? Wanafanya watu kazi kwenye ofisi moja, lakini kila mmoja anamvizia mwenzake kuhakikisha kwamba anamwekea vikwazo vya kimaendeleo. Haya ni maisha ya kawaida ndugu zangu, maisha walioyakataa Aus na Khazraj, maisha walioyakataa Ansari na Muhajirina, maisha walioyakataa masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Walipoyakataa walifika wapi? Walipoyakataa ndio Uislamu ulifika Spain. Walipoyakataa ndio Uislamu ulienea duniani kwa kasi kubwa, kwa sababu ya umoja wao, ya udugu wao wa kiimani. Hatuwezi kuwa na maendeleo ndugu zangu kama tunaswali kwenye msikiti mmoja na nyoyo zetu ziko separate. Kila mmoja anahisi kivyake, kila mmoja ana chuki na mwenzake, kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Sababu nyingine ndugu zangu, Muislamu leo unamuona anaishi jirani yake wa kulia, wa kushoto, wa mbele, wa nyuma ni Waislamu, lakini hasemi na jirani yake, ana chuki na jirani yake, anampiga vita jirani yake, anamkwaza jirani yake, kana kwamba Muislamu huyu si yule Muislamu anayeishi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara tatu Mtume akiapa, anaapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara tatu, wallahi la yu'min, ninaapa kwa Allah hajaamini. Mara tatu. Ni nani huyo ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala unayemwapia mara tatu kwamba bado hajakuwa ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema alladhi man la ya'manu jarahu bawaiqahu, ni yule ambaye jirani yake hajasalimika na shari zake. Tunaishi na machuki mengi sana mitaani. Machuki haya ni Waislamu wenzetu. Badala ya kuunganisha fikra tutengeneze maendeleo ya kimtaa, sisi tunatengeneza uadui, mitaa yetu inazidi kudorora kila siku, na mwisho wa siku sisi ndio tulikuwa maaluwatan, ndio tulianzisha, tuliasisi miji hii. Leo miji tunaikimbia, tunaenda ishi maporini, tunawaachia wageni wasio Waislamu ndio wanakuja kutawala hii miji. Rabbi tunusuru na uadui wa namna hii. Ndugu zangu katika imani, Kumtii Allah tabaraka wa taala ni kikwazo kingine kinachozuia maendeleo ya Waislamu. Waislamu mafanikio yao, kuendelea kwao ni kuishi maisha ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Masahaba wa Mtume walipotekeleza maamrisho ya Allah, aliposema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Bayyina, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah tabaraka wa taala, tena hali ya kumtakasia yeye dini, wajiweke kando na madini yote. Waislamu wa leo ni Waislamu wa jina. Ukimkuta kwenye matendo yake anaabudu ramli, anaabudu hirizi, anaabudu tarasimu, anaomba kaburini, anaomba vinyamkera. Ni Waislamu wa kawaida mno katika maisha ya leo. Tena ukifanya utafiti utakuta katika kila wanaosema wao ni Waislamu 10, pengine 7 wanaomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Wala sio jambo la ajabu. Ni Waislamu wangapi leo wakiamka wanakaa kwenye TV, wanakaa kwenye maredio, wananunua magazeti kuangalia nyota zao zinasemaje kwao siku hiyo. Muislamu anaishi kwa utabiri wa nyota, kwamba yeye kaamka na nyota ya kenge na nyota ya mamba na nyota ya simba. Na muda mwingine wanaofanya hivi ni watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, wakivaa malemba na makanzu makubwa na kuonekana kuwa ndio mashehe, ndio walimu wakubwa. Tukawanyenyekea na kuwatii kwa heshima na utiifu wote. Hawawezi watu wakawa ni Waislamu halafu wakashika ushirikina, wakaabudu makaburi, wakategemea ramli, matarasimu, mahirizi na yanayofanana na haya, halafu watu hao wakawa na maendeleo hata siku moja. Wakiingia kwenye kuabudu ramli, watachukia wazazi wao kwamba mzazi ndiyo mchawi, ndiye amekukwaza. Watachukia ndugu zao, ndugu yako ndiyo mchawi, ndiye aliyekufanyia haya. Watachukia majirani zao, jamaa zao wa karibu. Ndiyo maisha tuko nayo sisi. Jingine ndugu zangu katika imani ni sisi kufuata njia iliyonyooka. Tukihitaji maendeleo, tukitaka kutoka katika mkwamo tulionao, ni kufuata njia iliyonyooka ambayo ni salama, iliangazia maisha ya masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Quran Al-An'am 153, Allah tabaraka wa taala anasema, wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwa hakika huu Uislamu ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni njia hii, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na wala msifuate manjia mengine, mkaenda abudu maramli, mkaabudu matarasimu, mkategemea riba na yanayofanana na haya, yatakupotezeni kwenye njia hii iliyonyooka. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kama walivyoshika Uislamu ukweli wa kushika masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume analingania Uislamu katika mazingira magumu, mazingira yenye kukatisha tamaa, katika mji wa Madina, wakiwa hawana kitu, hawana zana, hawana chochote. Kina Kisra ni watawala wenye mamlaka na utukufu muda huo, lakini kipindi cha utawala wa Umar ibn al-Khattab wanakuja kina Kisra wameshashuka chini, wamedhoofika, wamekuwa chini ya kufuata bendera ya Uislamu. Umar ibn al-Khattab anasema kunna qauman adhilla fa'azzana Allahu bilislami famahma ibtaghaina al-izzata bighairihi adhallana Allah. Tulikuwa sisi watu madhaifu, watu mahohehahe, tusio na mbele wala nyuma, kila mmoja akitutazama anatudharau, silaha zetu duni, jeshi halina chakula, halina mbinu imara. Lakini Allah tabaraka wa taala, tulipoushika Uislamu, hapa ndipo ambapo sisi twaweza tokea. Allah ametupa utukufu muda wowote, pahala popote, wakati wowote. Tukiutafuta utukufu kinyume na Uislamu, hakuna utukufu tutakaopata zaidi ya udhalili. Kuna Waislamu wengine leo wanaishi katika hii dunia wakiamini maisha bora kwao ni kushika demokrasia.
Hata wanadiriki kukubali na kuridhia kufa ndani ya demokrasia, sio kufa kwa ajili ya la ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, mwokoaji wa hali ngumu ya maisha ya Waislamu leo, ambayo haweza pigwa Muislamu mmoja. Mataifa ya Kiislamu yapo yanaona, yana majeshi, yana silaha, yana uchumi ulio imara, hayawezi hata fungua midomo yao kusema chochote, alau kumwambia dhalimu anayefanya dhulma kwa Muislamu mwenzao, acha kufanya hivi, wanashindwa. Mwokoaji wa haya ni sisi kurudi kwenye Qur'ani na Sunna. Hakuna mwokozi wa mazingira yote haya. Sisi turudi katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huko kwenye Qur'an, huko kwenye sunna, tutaenda kuta Qur'ani inatuunganisha kuwa wamoja, ndugu moja. Tukiungana tukawa kitu kimoja, tukapendana kwa ajili ya Allah, tukapendana kwa ajili ya kutafuta radhi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kufuata sunna zake, ni sababu kubwa sana ya sisi kuwa ni wenye kufanikiwa. Mauzo yetu yatakuwa ni mamoja, manunuzi yetu yatakuwa ni mamoja. Kila ambacho mimi nakifikiria utakifikiria wewe, kila ambacho wewe unakifanya mimi nitakiunga mkono, tutakifanya. Hakiwezi kitu kuungwa mkono na watu 100, ni lazima kitaenda mbele. Leo China wanaringa kwa wingi tu walionao, kwa wingi wa watu walionao, maendeleo walionayo ni kwa sababu ni watu wengi zaidi duniani kuliko wengine. Kiwanda kimoja kikitengeneza mswaki ukanunuliwa na watu wote, maana yake tayari nchi imekwenda juu. Haya ni mambo ndugu zangu watakikana kuwa nayo Waislamu, warudi kwenye Qur'ani inawafundisha umoja. Lakini Qur'ani ndugu zangu inawafundisha Waislamu waishi katika maisha ya kuwa ni waaminifu baina yao, ya kuwa ni waaminifu na watu wasiokuwa wa Kiislamu. Leo unaweza ukamchukua Muislamu ukampa ajira hapa, na ukamchukua asiyekuwa Muislamu ukampa ajira hapa. Asiyekuwa Muislamu hawezi kukuibia shilingi moja. Muislamu atakupiga mpaka utachanganyikiwa. Watu wamekosa uaminifu na Uislamu walionao. Sababu